Watu 11 wafariki dunia na wengine 29 kujeruhiwa ni katika ajali iliyohusisha basi na lori mkoani Tanga. Katika habari za biashara na uchumi, shirika la viwango nchini Tanzania laanza operesheni ya kuondosha sokoni matairi yasiyo na viwango. Katika habari za kimataifa, mwendesha mashtaka wa kesi ya ukatili dhidi ya ubinadamu inayomkabili Hissène Habre ametaka kiongozi huyo wa zamani wa Chad afungwe maisha. Na katika habari za burudani na michezo, pambano la utambulisho la masumbwi, mabondia Mada Maugo na Abdalla Pazi nusura wazichape kavu kavu. Na uongozi wa timu ya Zamalek ya Misri wamtupia virago kocha Ahmed Hossam Mido.